Wakati huu mpenzi mtazamaji wa Afrat Online TV, karibu tena katika taarifa zetu na vipindi mbalimbali ambazo tunakusambazia. Leo hii tupo Mkokotoni katika kikundi cha Mkokotoni Furniture, ambapo katika kipindi hichi utapata kuona mambo mbalimbali yanahusiana na furniture. Kupata kujua kwa undani zaidi yote hayo, ungana nami mtangazaji wako Asma Muhidin sambamba na mpiga picha wangu Bizo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Afrat Online TV.
Kwa jina naitwa Alitoa Muhammad, natokea hapo katika taasisi yetu hii ya uuzaji na uchongaji wa vitanda Mkokotoni. Ni miongoni mwa wanachama ambao wanajishughulisha na hizi kazi za uuzaji na uchongaji wa vitanda. Ina changamoto kubwa kama unavyoona katika eneo letu la kikazi ile, unakuta mali zetu nyingi zinakuwa na jua, zinakuwa zinaharibika. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mabanda ya kuhifadhi mzigo wetu baada ya kufanya finishing na kuufunga ili uweze kuhifadhika vizuri kutokana na jua na hali ya hewa ya mvua. Ombi langu kwa serikali ni kutuwezesha kifedha ama kutupatia, kuna njia nyingi za kutuwezesha kama kifedha, hata kitaaluma pia, ya kutupa taaluma ya jinsi ya taaluma ya nini, yani tunasema ya ujasiriamali. Kwa hiyo serikali tunaomba jitupe taaluma hizo ili tuweze kujua ujasiriamali uko vipi na kuweza kuendeleza biashara yetu na kuweza kufikia yale malengo ambayo tunayataka. Kwa hiyo tongo vijana ni waweze kujishughulisha nao katika kazi, waje kufanya kazi na wao wapate kupata huduma zao mbalimbali ili kuendesha maisha yao na familia zao.
Kwa majina anaitwa Mohamed Ali Mohamed, ni mfanya finishing katika hili soko la Mkokotoni hapa. Changamoto ni huku ambako tunakofanyia kazi sisi wafanya finishing, kwa sababu hakuna mabanda. Kwa hiyo ikifika kipindi kile cha mvua, inakuwa sisi tena hatuendelei na kazi zetu za finishing za kukiandaa kitanda ili kwa kukipeleka sokoni kule. Changamoto nyingine pia ni hapo katikati ya hilo soko letu tunapofunga vitanda hapo sisi inakuwa kwa mfano kama kipindi cha jua inakuwa vitanda vinapasuka sana, lakini mimi hapa kwa vijana wenzangu waje wajiajiri wenyewe.
Jina naitwa Ali Salum Ali. Changamoto tunazo kibao hapa, sio siri, kwa sababu sehemu yote ile haikosi changamoto, na changamoto yetu kubwa naweza kusema ni eneo la uhifadhiaji wa vitu vyetu, kwa sababu kama unavyoona yapo ndani, lakini kama yapo nje, kama unavyoona vitanda vipo nje pale, unajua mvua. Sisi hapa alhamdulillah tumeweza kuweka hapa, lakini bado hatuna uwezo wa kuendelea kufinika pote hapo. Sasa ombi langu kwa serikali, ningependa kutupa company kwa sababu tumejikusanya vijana wingi hapa, tumeweza kuzalisha ajira tofauti tofauti. Kwa maana hiyo ingetupa company at least kutupa uzio kwanza, tukazungusha uzio, pili na masuala ya ufinikishaji, lakini uzio kwanza, hilo la kwanza. La pili, kwa vijana ambao hawajishughulishi ni mtihani sema la kweli, kwa sababu fursa zipo nyingi, ukiachilia mbali na bahari, tuko Mkokotoni chini ya bahari, lakini tumeamua kwamba hatuwezi bahari, tumejishughulisha kwa upande mwingine. Umeelewa? Sasa kiufupi, vijana wapige kazi, wafanye kazi, wasisubiri tu moja kwa moja kuajiriwa na serikali. Serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote, ila inakupa fursa kujiajiri wewe mwenyewe.
Kwa majina naitwa Othmani Ali Othmani, mwanachama wa ushirika Mkokotoni Furniture, lakini pia ndo mlezi wa kikundi hichi, wanachama 45 ambao ndo wanachama halisi wa ushirika huu mpaka sasa hivi. Lakini kila tulipojitahidi kwenda mbele, walikuwa wanapoona mafanikio, vijana walikuwa wanazidi kujitokeza, wanajitokeza kwa wingi, na mpaka hivi sasa hivi ninavyokuambia tuna vijana karibuni 150 ambao kila siku wanakuja hapa kutafuta ajira na kupata riziki zao. Na changamoto nyingi, lakini changamoto ya kwanza tulishindwa kuwaajiri, kuwaorodhesha hawa vijana kuwa wanachama wetu kutokana na ufinyu wa eneo. Eneo letu ni dogo, tukaona kwamba tukichukua wanachama wengi utakuwa msongamano mkubwa. Kwa maana hiyo tukasema kwamba kwanza tutafute eneo. Tulijaribu kupambana katika kutafuta eneo, lakini tukafeli. Tukaambiwa kwamba tunakwenda kutengenezewa sehemu moja inaitwa Kiongele. Kiongele ambapo Kuna masafa kutoka eneo letu la mwanzo tulikuwa tunafanya pale halmashauri na kwenda kwa Kiongele. Kwa hiyo sisi tukasema kwamba kwa kuwa ni wajasiriamali, sisi ndo tunatakiwa tutafute sehemu ya biashara ambayo tunahisi kwamba tukiweka soko biashara zetu zitakwenda zinaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba twende Kiongele kule, tukasema sisi kwa soko la Kiongele halitufai. Cha msingi tukasema tutafute eneo letu wenyewe. Kwa maombi langu kwa serikali, tuna na maombi mawili. Ombi la kwanza, changamoto tuliokuwa nayo kubwa ni ufinyu wa eneo. Kama nilivyosema mwanzo, eneo letu ni dogo na vijana ndo kila siku wanaongezeka, kwa sababu wanayemaliza shule ndo wanakuja hapa kuja kutafuta riziki. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Kwa hiyo tunaiomba serikali ituangalie katika suala hilo, itusaidie katika kutupatia eneo. Hapa tulipo lipo eneo ambalo liko wazi, ni la watu binafsi. Kwa hiyo tungeiomba serikali kama kuna uwezekano wa kuja kukaa na hao watu wenyewe wakazungumza nao wakatupatia, wakatuongezea hicho kijisehemu ambacho kilichokuwa kiko wazi. Lakini changamoto ya pili ni uhaba wa mitaji. Najua vijana wetu hawa wengi wanakuwa hawana mitaji ya kutosha, kwa hiyo wanakuwa wanayumba kimitaji.
Mpenzi mtazamaji, natumai umepata kuona mambo mbalimbali katika kikundi cha fenicha Mkokotoni, na hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka katika kipindi hiki ulikuwa nami mtangazaji wako Asma Muhidin, nikiwa na mpiga picha wangu Dizo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Afrat Online TV.